Naitwa Iluminata Abel, nafahamika kama Sofia Saruni. Kwa sasa nafanya kazi ya chakula. Hapo mbele nilikuwa na kazi ya saluni. Kwa hiyo nilifahamika Sofia Saruni kutokana na kazi yangu. Na kwa sasa nafahamika kwa Sofia wa chakula au wa chipsi kutokana na kile ninachokifanya. Kazi ya saluni mwanzo ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu niliangalia warembo ni wengi, wanahitaji kupendeza, na mtu akishapendeza kula huwa ni baadaye. Baada ya hapo, kilichonisababisha niingie kwenye chakula ni janga la corona. Maana baada ya kugundua nchi za wenzetu wanafunga kila kitu isipokuwa huduma ya dawa labda na chakula ndio hawafungi. Sasa nikakaa nikawaza, nitaishije? Nitapata nani mteja wa kumhudumia akanipa pesa? Nikaona itakuwa ni kazi ngumu, sintaweza kutunza tena familia yangu. Nikaumiza kichwa, nikapata wazo. Chakula hakizuiliwi na chakula ni lazima. Japo naweza nikapika, nikafunga, watu wakapitia, wakanunua, nikaona hiyo itanisaidia. Nilipokuwa nimefungua saluni kuna sehemu kulikuwa na uchochoro. Kwa hiyo nikaanza kuziba ule uchochoro kwa ajili ya jiko. Hali ilivyokuwa inaendelea kuwa ngumu, saluni sikuifunga moja kwa moja, ila nilibezi sana kwenye chakula. Baadaye nikaona chakula ni bora kuliko upande wa saluni. Kwa sababu upande wa saluni kuna vitu nilivyokuwa natoa nje. Nilizoea kwenda Kampala, nachukua nywele, dawa, nguo, mikoba kwa ajili ya kina dada. Lakini nikaona sintaruhusiwa tena kwenda nje. Inabidi niwe ndani ya nchi yangu. Sasa hiyo ikanipelekea nipende sana biashara ya chakula. Na nilivyokuwa nimelenga mwanzoni kwamba nitauza kwa kufunga, ikawa sivyo. Watu wanahitaji wakae, wale. Mazingira yangu yakawa ni magumu. Kwa sababu nina jiko, lakini kile kivuli cha kuwaweka hakipo. Basi nikaendana na ile hali, baadaye nikawa nimetafuta tenti. Nikaweka kwa nje, napika, wanakula wachache. Maisha yakaendelea. Siku moja ikatokea, nimekuja kazini, jirani yangu pia kuna sehemu wanakouza chakula na ni maarufu na amezoeleka. Nikaangalia pale nikakuta kuna magari mengi, yani wateja wengi wamepaki wanakula. Sasa mimi nikawa nasikitika, mbona siuzi? Nashindwa kuelewa ni kwa nini siuzi. Kumbe yale mazingira yalikuwa yanachangia wakati mwingine. Basi siku moja nikawahi kazini, nikapika vyakula vyangu nikaweka. Jirani yangu akauza akamaliza. Wale waliokuwa kule nahisi chakula kilipelea, wakawa wamekuja kwangu. Baada ya kuja kwangu nikawa nimeuzia chakula, wakachukua wakaenda. Siku iliyofuata wale wakawa wamependa kile chakula changu. Siku ya pili wakarudi, na siku ya tatu tena wakarudi. Siku ya nne ikamkia mvua, tenti likaanguka. Ah, hapo ndio kazi ilipoanzia. Tenti limeanguka, kwa hiyo sina sehemu tena ya kuwahifadhi. Ikabidi waende mahali pengine. Baada ya kufika ile mahali wamekula, wamemaliza, wakaendelea. Nikagundua kumbe hapa kuna uhitaji, nitengeneze sehemu ambayo mtu atakaa afurahie wakati anakula chakula. Lakini ukiangalia vitu vingine vinakuwa ni vigumu kulingana na ugumu wa pesa. Lakini nikajitahidi, nikawa nimetengeneza mazingira ambayo ni ya kawaida. Kwetu Uswazi, yani tumezoea, tunaona ni vitu vya kawaida, ili mradi kimeiva tumekula, mambo yakawa yameendelea. Mpaka saa hizi naendelea vizuri, bado kuna changamoto, lakini nimeshazizoea. Kila kazi ina changamoto. Unapokuwa unaandaa chakula, hujui ni nani atakaye kuja kula, kitalika au hakitalika, kwa sababu huna maagano na mtu kwamba saa fulani nitakuja nile. Kwa hiyo kikilala tayari kimeshaharibika. Basi ndio inakuwa hivyo, muda mwingine lazima uvumilie. Kumeleta fursa kwa baadhi ya vijana. Kwa kweli siwezi nikasema kwamba ninaweza nikafanya kazi mimi peke yangu. Hapana, tunafanya kazi kwa kutegemeana. Huyu atafanya hiki, atakata kitunguu. Kuna wakati mwingine naweza nikawa siko sawa, mimi ni binadamu. Wakati mwingine labda sipo.
Ninahitaji niwe na watu ambao wanaweza wakafanya kazi hata kama sipo, riziki ipatikane. Upande wa chakula kuna baraka ndio, kwa sababu nikiwa kule saluni nina uwezo wa kumhudumia mtu mmoja kwa wakati mmoja, lakini hapa nikishakipika chakula nikakiandaa, nina uwezo wa kuhudumia hata watu 10 kwa wakati mmoja. Kwa kuna baraka fulani nimeiona, japo tumepata sijui nisemeje. Upande wa kwanza nilipokuwa, kuna wakati ilikuwa yani napata shida sana hata kulipa karo ya mtoto. Kwanza huna uhakika wa kula. Unaweza ukatoka nyumbani ukafika hiyo siku Mwenyezi Mungu hajaamua kukupa riziki, ukalala na baadaye ukafunga ukarudi nyumbani kwako. Lakini chakula hata kama hali itakuwa sio nzuri, wewe mwenyewe una uhakika wa kula. Na bado watakula tu, japo sio kama unavyofikiria. Lakini chakula naona iko vizuri zaidi. Nitoke hapa nilipo nifikie niwe sehemu nyingine. Mwaka umetimia. Mwaka umetimia, nilianza mwezi wa 3. Kama itakuwa bado basi ni siku chache sana. Ukuaji wa mji wa Chato mimi naona unakuwa vizuri. Kibiashara sio sana, lakini naona kimakazi unakuta watu wengi wamejenga, wamewekeza. Kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko. Kuna muda naufurahia sana. Naufurahia. Mwanzo ni watu wachache, tunakuwa tunafahamiana. Hasa wakati nafungua hiyo biashara ya saluni, wanaoingia saluni ni wale, yani watu ambao sio wenye familia. Yani wanakuja wasichana wasichana tu. Lakini mke wa mtu kuingia saluni inaonekana kama vile ni uhuni, hapaswi. Lakini baadaye ikaja ikabadilika. Tunapata watu wa aina mbalimbali na wakazoea, wakaona kwamba ni kitu cha kawaida. Faida ninayoweza kusema kwa mwezi, nina uhakika wa kula. Cha kwanza mimi na familia yangu, watoto ada shule, basi. Hapana, faida kiasi hicho sijaweza kuiona kwa sababu wakati naanza sikuwa na mtaji wa kutosha. Kwa hiyo kwa sasa naweza nikasema nimepata faida kwa sababu nimeweza kupata hata vile vyombo kiasi. Kwa sababu wakati naanza mimi nilichukua sufuria nyumbani kwangu na miko. Kama ni sahani zilikuwa nyingi basi ni 10. Lakini kwa sasa ninaweza nikahudumia watu hata 100, 200. Basi mimi naona ni faida moja angalau kidogo, kwa sababu sikuanza na chochote. Mtaji ilikuwa ni sufuria zangu na nguvu zangu, basi na kiasi kidogo sana na ujasiri wangu. Nilikubali kuthubutu.